Sasa hivi Zanzibar tumegundua kuna vijana hawa wanafanyishwa kazi kwenye maeneo tofauti, kwa maana nazungumzia zile ajira za watoto. Hawa watoto wadogo ajira zina utaratibu wake. Hawa watoto wadogo wana kazi yao ya kufanya kwa wakati huu, na si chengine bali wao ni kusoma. Ukimkuta mtu anafanya kazi chini ya miaka 18, maana yake utakuta 15, 16, 13, ujue huyo kuna pahala hakukamilisha utaratibu unavyotakiwa. Na si chengine, aidha itakuwa ni mwanafunzi mtoro ama amekata kabisa, haendi tena shule. Sasa hili tumekuwa tukiligundua kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunatembelea. Sasa tumesema tukumbushane kama vile tulivyoambiwa, fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minina. Tukumbushane hawa vijana, naomba sana tuwasimamie kwenye elimu, wasome, na ikifika pahala amemaliza kusoma, basi serikali tunajaribu tuendelee sasa hivi tuone kwamba hata yule mtoto akimaliza kwa mfano darasa la 10, tuone anakwenda wapi, tusimwache tu akazubaazubaa mtaani. Na mipango hiyo tuko nayo inshallah, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Mwinyi, inshallah huko mbele tutafanikiwa. Madhumuni yetu hawa vijana akimaliza kwa mfano darasa la 10 hakuweza kuendelea tena, basi tusimwache akazubaa mitaani, tutafute vyuo vya elimu amali, kwa maana zile vocational training, kule atakwenda tu kujifunza fundi mabomba, fundi umeme, carpenters na ujuzi mwingine wowote, at least akirudi ataweza kujitegemea kwa utaratibu mwingine. Lakini kwa wakati huu hawa vijana wadogo tuna wajibu, ndugu zangu Waislamu, tuwasimamie, maana hawa wako kwenye mamlaka zetu. Nimekuwa nikisimama mara nyingi ninapopata nafasi kwenye misikiti na kwenye hadhara tofauti kuwakumbusha wazazi wenzangu juu ya malezi bora ya watoto hawa. Ukiangalia, ukimwacha mtoto azubai zubai mitaani, mwisho wake atamalizia aidha kwenye madawa ya kulevya, kwenye wizi. Sasa hii yote si jambo jema. Kwenye maeneo haya tunapaswa tulitizame vyema suala hili, na mimi nakuombeni sana wazee wenzangu, tusiwaache hawa watoto wakazubaa. Mtoto mwenye uwezo wa kusoma aende shule kwa namna yoyote ile. Mwingine anakwambia sina uwezo, hata uniform similiki. We hata kama hana uniform, mtoto aende akasome. Uniform ni kitu chingine na kusoma ni kitu chingine. Na inshallah tukilisimamia hili, basi vijana wetu watatoka kwenye hizo anga ambazo hazistahiki. Tumekuwa tukilalamika sana, maadili yanapotea Zanzibar, maadili yanaporomoka, lakini wakulaumiwa si hawa watoto, wakulaumiwa ni sisi wazazi. Leo kuna watoto na wazazi wao wengine mashehe hapa na wengine mashehe kwenye maeneo mengine, lakini ukiambiwa huyu mtoto wake hafanani na baba yake, sio sura, na kusudia vitendo. Maana vitendo vinavyofanywa utadhani hana mtu ambaye anafahamu dini. Sasa niwaombe sana watukufu wa Islamu, hatuna namna, hawa vijana wameshazaliwa na ni neema kubwa, ni neema kubwa. Kwa hiyo tuwasimamie katika malezi mazuri, lakini tuhakikishe ule wajibu wao wa kupata elimu basi tunaoendelea kuutekeleza. Tukilisimamia hili, mimi naamini tutakuwa na taifa zuri na taifa lenye vijana ambao kwanza wanaijua nchi yao, lakini na la pili, ukiwa na elimu anakuwa na imani. Hata huku serikalini ukipata viongozi ambao wana elimu, ukipata viongozi ambao wanaijua dini yao, basi haya mengine yanapungua.
Huo wizi tunaotaja, ubadhirifu tunaotaja, uharibifu wa mali ya umma kwa namna zote hizi unapungua, kwa sababu unakuwa kwenye uongozi, lakini unakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na hofu hii sio kuitaja, unaweza ukaitaja vizuri tu, lakini kwenye takwa yako ikawa haimo. Na hichi ndio kitu kikubwa ambacho tunapaswa tukiangalie vizuri sana.